Wenyewe wanakuambia kazini kwa Aishi Manula pamoja na Ayoub Lakred. Kuna kazi nyingine ambayo imeingia na inakwenda kutifua tifua ama kuleta madhara makubwa katika namba ambazo wamekuwa akizipata mara kwa mara kutokana na performance yake nzuri ambayo amekuwa akiionyesha Musa Kamara kwenye matches ambazo ameaminiwa na Simba na kuweza kuipa kile ambacho wao Simba wanakihitaji. Kwa hivyo mashabiki wanadai kwamba Aishi Manula anaweza asiwe na namba mbele ya Musa Kamara kutokana na performance yake kuweza kuwa on and off, kufanya mistakes ambazo pengine zinaweza kuwa zina madhara kwa timu na vitu vingine kama hivyo. Ukiangalia Musa Kamara amecheza mechi nyingi lakini ameruhusu mabao machache mno. Kwa hivyo ni golikipa ambaye anastahili pongezi na anastahili pia kuweza kuaminiwa zaidi na kuifikisha Simba katika nchi ya ahadi. Lakini taarifa ambazo zinadai kwamba Ayub Lakred amekuwa na majeraha ya mara kwa mara ambayo amekuwa akimwandama toka akiwa pre-season. Kwa hivyo ana miezi mingi ya kukaa nje. Kwa hivyo Simba inafikiria zaidi kuweza kumpatia ruhusa kuweza kuondoka na kwenda kutafuta changamoto nyingine huko mbele. Lakini sasa kazi imebaki kwa Aishi Manula. Kama Ayoub Lakred atapona basi atakuwa ndio kipa namba 2, lakini Musa Kamara atakuwa ndio kipa namba 1 bila shaka kwa performance ambazo umeziona hapo. Lakini vipi kwa Aishi Manula ambaye ameingia kwa kikosini hivi karibuni, ingawa performance yake kwa hizi mechi kadhaa ambazo amezicheza inaridhisha kutokana na uchezaji wake na hard working yake ambayo amekuwa akiionyesha katika michezo mbalimbali. Ni kitu kizuri kutokana kwamba amekuwa amejifunza makosa yake ambayo amekuwa akiyafanya mara kwa mara, amekuwa akiyapunguza na vitu vingine kama hivyo, na kesi yake ile ambayo kama ambavyo watu walikuwa wanadhani kwamba aliweza kuuza mechi dhidi ya watani zao Yanga, ni pia ni moja kati ya skendo ambazo zilimweka nje kwa muda mrefu sana na kuweza kutathminiwa na klabu yake ya Simba kutokana na hizi rumors ambazo zilikuwa zinaendelea. Lakini ni kweli si kweli hatujui, kwa sababu hawajakuja kuclarify Simba wenyewe kwamba ameuza mechi ama hajauza na vitu vingine kama hivyo. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba kazini kwake pia kuna kazi, kwa hivyo anahitajika pia kufanya vizuri, kufanya mazoezi vizuri ili aweze kukabiliana na huku kugombania namba katika lango la klabu ya Simba, asije akawa anafanya tu mazoezi lakini hachezi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo anatakiwa aoneshe performance nzuri na kumshawishi kocha ili aweze kumpanga katika mechi kubwa ili kiwango chake kiweze kukua. So unaonaje kiwango cha Aishi Manula, Musa Kamara pamoja na Ayoub